Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu kwa kiduchu tu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi niweze kujuza kwa kiduchu tu. Naam, mi hapa ni VMM. Nikafika eneo la Nkubu. Nkubu iko kule Meru, kule Nkubu Meru. Yasemekana kwamba kuna kidosho mmoja wa hapa alizushia wazee walipomfanyia kikao wakimtaka kufunga pingu za maisha. Wazee hao wa familia wamekuwa wakilalama kuwa binti yao alikuwa amechukua muda mrefu kuolewa. Kwa hivyo anasema, ai, utazeekea kwetu bana, utazeekea hapa. Naam, weekend iliyopita binti alifika ushago baada ya kuitwa kukutana na wazee. Hakuamini walipomtaka kupata mume. Wanasema tumechoka kusubiri utuletee mtu. Miaka inasonga na ukiendelea kuzubaa utakosa mume, mjomba alisema. Kwa hasira binti aliwazima wazee na kuondoka kwenye kikao. Yaani mtafikaje tu mahali mnamsukuma binti yenu aweze kuolewa? Naam, inaweza fika mahali maybe wakati wake hujafika, ama you never know mambo yaliyokutana nao. Of course kuna watu ambao wanahitaji kusukumwa kidogo ndiposa basi angalau afanye uamuzi, lakini sio sana. Ukimsukuma sana alafu afanye uamuzi ambao si sawa, afike kula regret, maana mnaweza harusi ni ya watu wote, lakini ndoa ni ya wawili. Kwa hivyo basi please msukume sana. Binti aliangalia akaona, anko, hivi ndio naongea Anamwambia wewe utachelewa, wewe muda unapita. Akamwambia nikome mara moja. Ndoa ni mimi nitaamua, na nikitaka kuolewa nitaolewa, na kama sitaki sitaki, acha na mimi. He, wazee walifyata mdomo wakajua hawajui. Please usijiingize kwa maneno yako, utajua hujui. Naam, yalifanyika wapi? Nguvu kule Meru. Nguvu. Haya, nikatoka Nkubu Meru nikaenda eneo la inaitwa Chebukwa kule Kanduyi. Kanduyi Kakamega, Bungoma I mean, kule Bungoma. Naam, kule Bungoma, jombi mmoja hapa aliyerudi nyumbani baada ya miaka 10 alishtua waombolezaji kwenye mazishi ya baba yake alipowalilia kumtafutia kazi, akidai alikuwa akipitia hali ngumu ya maisha mjini. Jamaa huyo alidai amekuwa mjini kwa muda mrefu na juhudi zake za kupata kazi ya kudumu hazijafua dafu, na akawataka waombolezaji kumsaidia kubadilisha mkondo wa maisha. Mtu kama anasema kabisa, nisaidieni hapa, mimi kimeumana, nimelemewa, nimeng'ang'ana, ni waombolezaji wamekuja kumazisha baba yake. Lakini basi anasema hata tunapoomboleza baba, shida yangu kubwa ni kazi. Sina kazi nahangaika. Unajua watu wakiona mtu anaishi Nairobi, anaishi mjini, anakaa Mombasa, anakaa mjini Nakuru, Kisumu, Eldoret na kadhalika, wanaona huyu mtu ameosa, ako sawa. Kumbe wajui kule mjini tu changamoto pia zipo. Kwa hivyo okay. Kwa hivyo jamaa ameenda ushago, lakini analilia anasema nisaidieni. Baba amekufa ndio, lakini nisaidieni tu. Nisaidieni. Naam. Ayo, ukimalizia hayo niruhusu nimalizie katika eneo la Matunda kule Uasin Gishu. Matunda Uasin Gishu, kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi mipango ya jamaa mmoja kupeleka mke wake. Unajua watu wanapenda kupeleka wenzao surprise. Kwa hivyo ilikuwa majuzi Father's Day, unajua sema baba anajukumika tu. Ni Father's Day, baba akaamua acha nipeleke mke wangu surprise nje out. Kwa hivyo baba akapeleka, ilikuwa Saturday kwa mke Father's Day. Kwa hivyo kupeleka mke wake out, akampeleka. Walipofika mahali waende watu wa relax away from home, wakule ubarizi na watulie, alafu atarudi nyumbani. Kufika pale ambapo alifika na amebuka, shabuka hoteli watulie, na ni mke wake. Kufika pale mke akamwambia, hapa ndio umenileta eh. Ni wale wake ambao hawapendi surprises, hapa ndio umenileta. In fact hata hiyo hoteli sipendi. Akakataa, walirudi nyumbani. Tafadhali jua mtu wako kama hapendi surprises, please usimpeleke, usimpe surprises. Utajua hujui. Kwa hivyo jamaa, licha ya kuwa amekaa na mke wake miaka kadhaa, alijua kumbe bado hajamjua. Okay. Lakini sasa mtu amesha book. Huwezi hata kama upendi kabisa, hata kama si 100% unapenda. Yaani huwezi kubali tu. Mke alikataa, akamwambia sipendi hapa. Hiyo hoteli sipendi. Walirudi nyumbani wakaacha pesa zao zikachomeka hivyo. Father's Day. Okay, nimeacha. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni vile bado mtu anasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ulimwengu na mambo. Na bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe. Click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu make sure Umesubscribe. God bless you. Victor Mandala kupenda VMM. Na kwa kweli, yani mtu amestruggle kupeleka mahali alafu anakataa. Ama ni uwezo wa pesa hakuwa nazo za kupeleka kwa hiyo hoteli kubwa unataka, lakini si amejitahidi. Anyway, ni katika pitapita za kwangu semi kitu, unasemaje?